Gani mwanaelimika uishi? Bila shaka umzima wa afya na uko tayari kuelimika juu ya usalama wako uwapo barabarani. Leo tumekuandalia mambo mazuri mno kwa hisani kubwa kabisa ya Grace Products Limited. Hawa ni watengenezaji na wasambazaji wa bidhaa za asili kwa usalama wa kinywa chako, ngozi yako na nywele zako. Twende tukawasikilize wadhamini. Nikirejea nitakwambia ni nini nimekuandalia kwa siku ya leo.
Ewe mzalendo, kwa ajili ya usafi, muonekano mzuri na mazingira bora ya kuvutia, bidhaa za Grace ndiyo suluhisho pekee. Bidhaa hizi za Grace ni kiboko ya magonjwa ya ngozi na matatizo ya kinywa na meno. Wahi sasa kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, supermarkets na maduka ya kawaida. Na kwa wakazi wa Dar es Salaam, kiofisi wanapatikana Segerea mwisho, mkabala na geti la kutokea daladala, ghorofa ya kwanza. Siku za kazi ni Jumatatu mpaka Jumamosi, kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 2 kamili usiku. Wapigie sasa kwa simu namba 0782805777 au 0758999993 au tembelea kwenye mitandao yao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube @Grace Vipodozi.
Zoazoa is the way to go.
Asante sana Grace Products Limited kwa udhamini huu mnono kabisa wa kipindi hiki. Maana bila ya nyinyi watazamaji wetu leo hii wasingeweza kupata elimu hii. Leo nimekuandalia video pamoja na maana za alama mbalimbali barabarani. Bila shaka utajifunza kitu kikubwa sana leo na kitaongeza umakini wako uwapo barabarani. Sasa tuanze kwa kuangalia maana ya alama kadhaa. Alama hizi ni muhimu sana kwa watumiaji wa barabara, maana ziko barabarani na tunakutana nazo sana. Sasa ukizifahamu itakusaidia hata wewe uwapo barabarani kuchukua hatua mara uonapo hizi alama. Tukatazame alama hizi.
Anaitwa WP 4779 Sergeant Mwamvua, ni Vehicle Inspector and Driver Examiner, mkaguzi wa magari na mtahini wa madereva. Kuna alama utaikuta ina kichwa alafu ina mstari mwekundu umekata katikati. Hapo unatakiwa kujua hilo eneo unaloingia kuna walemavu wa akili. Hivyo basi inakupasa kujua kwamba ninapoingia kuna walemavu wa akili. Chukua tabia za walemavu wa akili uwe nazo katika akili yako, we dereva, zikuongoze kutambua wanakuwaje, tabia zao zilivyo. Inakupasa kupunguza mwendo na kuwa makini sana unapoelekea ili kuvuka salama katika hilo eneo. Usalama unao wewe, sababu wewe unaendesha umepewa leseni kwa vigezo maalum, kwa kupimwa, kuangaliwa kwamba upo timamu. Kwa hiyo umeshaambiwa katika hiyo alama huko unapokwenda kuna walemavu wa akili. Kwa hiyo wewe akili yako inatakiwa ifanye kazi sana ili uvuke salama katika hilo eneo. Anaitwa WP 4779 Sergeant Mwamvua, ni Vehicle Inspector and Driver Examiner, mkaguzi wa magari na mtahini wa madereva. Kuna alama ya kivuko cha wasiosikia. Hiyo alama ina sikio na mstari mweusi umekata katikati ya sikio. Ukiona alama hiyo, jua ya kuwa mbele yako kuna kivuko cha wasiosikia. Mtu asiyesikia ina maana kwamba hata ukipiga oni hatajua ishara ya oni na hata usikia hiyo oni unayoipiga. Kwa hiyo umakini wako wa kupunguza mwendo kabisa ndio utakao kusaidia kuvuka salama katika hilo eneo.
Dereva unatakiwa uwe makini unapoendesha gari barabarani. Utambuzi wa kujua kwamba hii alama inasema hivi, alafu kichwa chako na kenyewe kipige hesabu za kujua naishi na watu hawa katika mazingira yangu, wana tabia zipi ninapoishi nao, tabia za viziwi ni zipi ninapoishi nayo. Kwa hiyo itakusaidia kuvuka salama katika hilo eneo.
Kwa majina naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Emmanuel Simon Kaboja, natokea ofisi ya mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Morogoro, kitengo cha elimu kwa umma. Unapokuta askari wa usalama barabarani ama afisa yoyote wa polisi akaashiria kunyanyua mikono kama ambavyo picha inaonekana hapo, mkono wake wa kushoto ukiwa umelala na mkono wa kulia ukiwa umenyanyuka juu kama ambavyo tunaona kwenye picha. Alama hiyo inaashiria kwamba askari huyo anasimamisha magari ya mbele na magari yote yanayotoka nyuma yake. Nini maana ya kusimamisha magari yote yanayotoka mbele na yanayotoka nyuma yake? Kwamba askari wa usalama barabarani anapotoa ama anapoonyesha alama hii ya mikono yote miwili, watumiaji sasa wa vyombo vya moto barabarani wanaokuja mbele yake wanapaswa kusimama wote kwa pamoja, na wanaokuja nyuma yake wanapaswa pia kusimama wote kwa pamoja. Na mara kadhaa askari anapofanya hivi, anakuwa kuna jambo analokusudia ama kuna tukio. Mara nyingi inaweza ikawa kwenye misafara ya viongozi, kuna magari ya dharura yanapita. Basi ni vyema madereva tukawa wepesi na tukawa tayari kutii ishara za askari wetu. Na hapa leo tumezungumzia kuhusu ishara ya kusimamisha magari yanayotoka nyuma ya askari na magari yote yanayotoka mbele ya askari. Yote kwa pamoja yanapaswa kusimama bila visingizio, na askari aliyetoa agizo ama amri hiyo ya kuyasimamisha magari baadaye atayaruhusu kama ambavyo tutaendelea kujifunza baadaye. Naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi Emmanuel Kaboja, anatokea ofisi ya mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Morogoro, kitengo cha elimu kwa umma. Alama hiyo ukiikuta wewe dereva, itakutaka wewe dereva ama dereva uliyeegesha gari mbele ya huyo askari kuendelea na safari sasa, kwamba dereva anaruhusiwa na askari kuendelea na safari baada ya kusimamishwa. Na alama hii ama ishara hii inayahusu magari yanayotoka mbele tu, nikimaanisha kwamba magari yanayotokea mbele ya huyo afisa wa usalama barabarani. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi madereva na watumiaji wa vyombo vya moto kuelewa kwamba tunapoona askari ameashiria alama kama ambavyo tunavyoiona hapo kwenye runinga zetu, basi tunapaswa kuendelea na safari, na ni muhimu kuzingatia alama hizi ama alama hizi kwa sababu ndizo alama pekee zinazotufanya tuzungumze lugha moja, tuwasiliane barabarani na tuhakikishe ajali ama mambo yote ambayo yanaweza yakaleta sintofahamu barabarani kuisha kabisa, kwa sisi kuzingatia na kufuata alama na ishara zinazotolewa na askari wetu.
Hizo ni alama mbalimbali za barabarani ambazo watumiaji wa barabara tukizizingatia, nasi tutakuwa salama tutumiapo barabara. Tupate matangazo ya wadhamini. Tukirejea tutaangalia video fupi za elimu ya usalama barabarani.
Taifa la kesho na Zoazoa ya meno ya watoto. Hii ni dawa ya meno maalum kwa ajili ya watoto wetu iliyotengenezwa kwa viambata vya asili isiyokuwa na madini ya fluoride kabisa. Itamfanya mwanao aondokane na harufu mbaya ya kinywa, fizi kutoa damu, fizi kuvimba, meno kutoboka, meno kupata ganzi na itamfanya kuwa na meno meupe wakati wote. Mzazi, mpende mwanao kwa kuhakikisha anatumia Zoazoa ya meno ya watoto kila siku.
Zoazoa is the way to go.
Naam, na sasa ni muda wa kuangalia video fupi za elimu kutoka kwa wakaguzi wasaidizi wa jeshi la polisi. Hawa ni watu maalum ambao wapo katika kutoa elimu yako wewe mtumiaji wa barabara. Ukifuata maelekezo yao, ukifuata elimu zao, hakika utakuwa salama. Jukumu la usalama wako uwapo barabarani, wa kwanza wa kuliangalia ni wewe mwenyewe. Hivyo kila mmoja wetu ni lazima achukue hatua kuhakikisha anakuwa salama wapo barabarani. Uhali gani mwana Elimika Uishi? Kutoa elimu ndio jambo letu kuu. Leo nipo na mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Bwana Emmanuel Kaboja. Hapa leo atatuambia wajibu wa abiria ni upi hawapo katika usafiri. Bwana Emmanuel, hebu tuambie wajibu wa abiria ni upi hawapo katika usafiri?
Naam. Ndugu abiria, uwapo safarini, kuna mambo ya msingi na unawajibika kutoa taarifa kwa jeshi la polisi ama serikali kwa ujumla juu ya mwenendo wa dereva wako. Abiria, wakati mwingine mmekuwa mnashangilia miendo, mmekuwa mnashangilia matendo maovu yanayofanywa na ndugu zetu madereva. Tuhakikishe tunatoa taarifa kwa jeshi la polisi, tuhakikishe tunakemea vitendo viovu vinavyofanywa na wenzetu madereva, lakini kubwa zaidi tuhakikishe tunatoa ushirikiano kwa serikali ili kuhakikisha ajali barabarani zinakwisha kabisa.
Labda kama jeshi mmejipangaje katika kuhakikisha hata hawa abiria elimu hii inawafikia, na utuambie ni njia gani ambazo abiria anapaswa kuzitumia kutoa hizo taarifa kwa jeshi la polisi?
Jeshi la Polisi usalama barabarani tumewekeza kwenye elimu, na ndio maana tunaamini kupitia elimu Watanzania watatuelewa, kupitia elimu habari ya ajali zitabaki kuwa historia. Lakini upo utaratibu uliowekwa na serikali. Kwa mfano, kwenye magari ya abiria, katika kila basi kwenye mlango juu ama kwenye kioo cha mbele panatakiwa kuwa na namba za mawasiliano za LATRA na viongozi waandamizi wa jeshi la polisi, ikiwa ni pamoja na ma-RTOs Tanzania nzima. Namba hizi sio hiari, wamiliki wa vyombo wametakiwa kuhakikisha kila chombo kina namba hizo. Na abiria ni rahisi sana, unapokuwa kwenye basi lako, naamini magari karibia yote yanapita kwenye stendi za mabasi mikoani. Katika kila stendi za mabasi mikoani kuna askari wa usalama barabarani. Shida yako ndugu abiria, unaweza ukashuka ukaenda kumweleza askari na ukapatiwa huduma. Abiria, timiza wajibu wako, ndipo udai haki yako. Usalama barabarani, ndugu zangu, ni jukumu letu sote, na kama ilivyo kauli mbiu ya mwaka huu, jali maisha yako na ya wengine barabarani.
Asante sana. Tumeona wakati mnafanya hili zoezi la kutoa elimu kwa abiria, kuna huyu abiria mmoja ambaye yeye alieleza kero yake. Naomba tumsikilize, alafu uje utuambie kwa kero hii nyinyi kama jeshi la polisi mnapaswa kufanya nini, au ni nini wajibu sasa wa jeshi ambako baada ya kupata malalamiko kutoka kwa abiria.
Tumeshazuzana asubuhi. Tiketi zao hawa hazionyeshi muda wa basi kuondoka pale stendi.
Sawa,
Umeona? Na sisi tukipanda gari hii hapa tunaambiwa bana, hii inaondoka saa 12 mapema kabisa. Na tumewahi tukawahi kwenye basi, lakini pale stendi tumeondoka saa 2 kasoro kama sikosei hadi saa 2.
ndio stendi ya Mbezi, ndio.
Mbezi hapo. Tena kwa kukwaruzana sana. Umeona? Kwa hiyo unavyosema huyo amewahi na spidi na nini ana overtake sehemu sizo, si hatuna kukataa kwa sababu si tukikaa huku kwa kweli huko mbele hatuoni, labda wenzetu wa mbele hapo, lakini nahisi hata wao wamekuwa waoga kumwambia kwa sababu wanaona kama wataendeleza mzozo wa nyuma.
Mkaguzi msaidizi, hebu tusaidie kwa kero hii ambayo ameieleza huyu abiria, jeshi la polisi mnachukua hatua gani?
Kwanza nimpongeze abiria huyu kwa uthubutu. Abiria wengi wamekuwa woga wa kuonekana kwa wenzao abiria kwamba wao ni wasaliti. Kitendo alichokifanya abiria huyu ni cha kishujaa na cha kupongezwa, na sisi kama jeshi la polisi tunakubaliana na aliyoyasema. Kwanza, haya mabasi yote yana timetable, yana muda wa kuondoka kwenye vituo vikuu vya mabasi. Kwa mfano, mabasi ya kwenda Mbeya muda wa kuanza safari ni saa 12.
Inategemeana na basi hili lilipaswa kuondoka saa ngapi, lakini kama muda ni saa 12 na yeye ameondoka saa 2, hilo ni kosa kisheria, na zipo mamlaka zinazotakiwa kumwajibisha ambayo ni LATRA. LATRA imetoa timetable na ndio wanaohusika na usafiri wa ardhini. Sasa kupitia kero ya mwananchi, sisi jeshi la polisi huwa tunafanya kazi moja tu, huwa tunachukua taarifa za abiria na kuzifanyia kazi. Kama tunaona kosa lililotendwa liko upande wetu, sisi tutamwadhibu kwa sheria zetu, lakini kama tunaona kosa lililotendeka linapaswa kuhudumiwa na wenzetu wa LATRA, huwa tunawasiliana na watu wa LATRA, wanakuja kuchukua hatua. Lakini msisitizo na niombe, nitoe ombi kwa abiria wengine wawe na moyo na hali ya uzalendo kama aliyoonyesha huyu abiria ya kusema ukweli bila kusingizia. Kupitia yeye, nadhani hata abiria waliosikia wamejifunza jambo, na huu ndo uzalendo na ndo kupaza sauti tunakokuhitaji sisi jeshi la polisi.
Asante sana mkaguzi msaidizi Bwana Emmanuel Kaboja. Ewe Mtanzania, kama ulivyomsikia mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Bwana Emmanuel Kaboja, jukumu la kutoa taarifa ni la kwetu sote. Usalama wako wewe ndio mtu wa kwanza kuhakikisha unakuwepo.
Kwa majina naitwa mkaguzi wa msaidizi wa polisi Baraka Sajire Mwasongwe, ni kaimu mkuu wa kituo cha polisi reli Morogoro. Tunaona hiyo kosokoso au ajali ya mtembea kwa miguu. Hatujui huyu mtembea kwa miguu alikuwa anawaza nini au anafikiria nini, au inawezekana ni mlevi au usikivu wake ni mdogo. Treni imepiga honi lakini bado hakuisikia, alikuwa anaendelea tu kutembea mpaka ilipomkaribia kabisa akaruka. Ina maana alihisi au alisikia akaruka kwa pembeni. Hii ni hatari sana kwa hawa watembeaji kwa miguu. Wengine wanagongwa na kufariki. Kutembea pembezoni mwa reli au kwenye reli ni hatari sana kwa maisha yao. Sisi kama jeshi la polisi, kwa sababu tuna jukumu la ulinzi wa maisha ya watu na mali zao, tunatoa hilo angalizo. Wasipite, wasitumie reli kama njia. Ni vizuri basi awe tu anapita kama anavuka, baada ya kuvuka aendelee na shughuli zingine huko, lakini sio kutembea sambamba na reli au kutumia reli kama njia ya watembea kwa miguu. Nasema hivyo kwa sababu kuna maeneo mengine inafikia hizi treni zetu huwa zinarudi nyuma, kwa maana ya kupropeli, anakuwa labda amefeli au amepata shida mbele huko, anaamua kurudi nyuma. Anaporudi nyuma, aidha ni anabewa moja mbili tatu au anabewa nyingi, uwezo wake yeye wa kuona kule anakorudi ni mdogo. Kwa hiyo kwa huyu mtembeaji wa miguu ni ngumu sana kuonekana na huyu dereva. Ni ngumu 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 sana kuonekana na huyu dereva. Kwa hiyo unaweza kujikuta anamsaga saga tu na wala asiweze hata kuthubutu kusimama kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Ndio maana tunakataza sasa hawa wanaotembea kwa miguu kutumia reli kama sehemu ya njia zao. Kulinda maisha ya huyu mtu mtembeaji kwa miguu pamoja na mali. Tunaomba hao watu wasitumie hizi njia. Ni katazo, wasitumie hizi njia, ni hatari kwa maisha yao. Asanteni sana.
Hao ni wakaguzi wasaidizi wa jeshi la polisi Emmanuel Kaboja pamoja na Baraka Mwasongwe. Bila shaka umejifunza pia wewe mtazamaji wangu wa kipindi hiki. Hadi sasa sina la ziada. Shukrani za pekee ziwaendee Grace Products Limited kwa udhamini wa kipindi hiki. Ewe mtazamaji, kuwa mzalendo kwa kutumia bidhaa za asili za Grace Products Limited kwa usalama wa kinywa, kwa usalama wa nywele zako, lakini pia kwa usalama wa ngozi. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Bye bye.